Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sisi Tulia Trust mwaka huu 2019 tuliamua kuanzisha kampeni kwa ajili ya kununua mashine ili tuweze kutengeneza sodo ama pedi kwa ajili ya mtoto wa kike ambaye ana changamoto kwa maana ya upatikanaji wake. Sasa kwenye hili eneo la upatikanaji kuna muda watu wanasema sasa hizi pedi zipo lakini bei ghali. Sawa, lakini zikiwepo zile ambazo huyu mtoto wa kike anaweza yeye kuzipata, inaturahisishia. Kwa maana kwamba sisi kama Tulia Trust tulichoamua kufanya ni kwamba huyu mtoto asiyejiweza hatutaki kumweka mazingira ambayo tumeona kwamba hawezi mambo mengine, lakini tunaona mengine anaweza. Maanake kuna wale ambao wanatoka familia ambazo ni za maskini ama familia duni kidogo, au mwingine ni yatima, vitu kama hivyo, ama wazazi wanaomlea wako katika mazingira fulani hivi, ama ni watu wenye ulemavu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu huyu ndiye ambaye tunamlenga hasa kwenye hii kampeni. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba tunataka kununua mashine za kutengeneza pedi kwa ajili ya mtoto wa kike, si kila mtoto wa kike atapata hizo pedi, na kwa sababu lengo letu ni kutoa hizo pedi bure kwa wale wasiojiweza. Sasa katika kufanya hii kampeni, tulichoanza nacho ni kupanda mlima ili kuweza kuleta uelewa wa pamoja kuhusu hili swala zima la hedhi, hasa kwa mtoto ambaye hajiwezi anapokuwa shuleni, lakini pia anapokuwa katika umri ule ambao anahitaji msaada. Kwa hiyo sisi tunataka kufanya hilo jambo tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba tunataka liwe endelevu, kwa sababu akipewa pedi mwezi huu, maana yake mwezi ujao atahitaji tena. Na ndio maana tumeanzisha kampeni kwa ajili ya mashine, sio ili tuwe nazo pedi tukishagawa alafu tumemaliza. Hapana, tunataka kuwa na zoezi ambalo litakuwa ni endelevu mpaka mtoto aweze kumaliza shule. Na kwa sababu katika jamii zetu Mungu ametupa uzazi, tunaendelea kuzaa, maanake watoto wataendelea kuwepo, na sisi tunatamani tuweze kuwapa huduma wanayohitaji. Kwa hiyo mwaka huu tulichukua hatua ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuelezea jambo hili ambalo ni zito kwa mtoto wa kike, na tumeweza kufanikiwa kupanda mlima Kilimanjaro, na sasa tumerudi na nguvu sasa kwa ajili ya kueleza umma kwamba tumeshapanda mlima Kilimanjaro. Tunatamani watuunge mkono kwenye hii kampeni yetu kwa ajili ya kununua mashine ili tutengeneze pedi za kumpa mtoto wa kike asiyejiweza, ili na yeye aweze kujiona yuko sawa na watoto wengine wa kike wanaojiweza, lakini pia watoto wengine wote shuleni, ili mtoto wa kike asibaki nyumbani kwa sababu ya hedhi. Kwa hiyo tunatamani Watanzania watuunge mkono kwenye hili zoezi, na kama nilivyosema ni zoezi endelevu. Haimaanishi tukishatengeneza pedi mwezi mmoja basi tutakuwa tumemaliza. Hapana, tunatamani watoto wote tuweze kuwahudumia wale wasiojiweza. Na tunavyosema watoto wote, Tanzania ni kubwa hii, na kwa sisi tulivyoziona hizo takwimu, kwa kadri tunavyotoa huduma tumeona kama ni 30% hivi ndio watu wenye changamoto zaidi ambao ndio wanaweza wakapata hii huduma. Hawa 70% wanao uwezo na wanahudumiwa vizuri. Kwa hiyo ni hawa ambao tunawalenga na tunapenda Watanzania watuelewe na waungane na sisi kwenye hili zoezi. Sasa tunaposema kwamba ni zoezi endelevu, ni kwamba kampeni hii ni endelevu. Kwa hii awamu ya kwanza tutaifunga Disemba, kwa maana ya michango ile ambayo watu watakuwa wakichangia tutaitangaza Disemba, tumekwisha kupata kiasi gani, tunaweza kununua mashine ngapi na tutaanza kutengeneza lini pedi. Lakini kwa kipindi hiki tunaanza na hatua ya kwanza ambayo tumeamua kutoa mafunzo. Kuna wadau ambao wamejitokeza watatusaidia kutoa mafunzo kwa ajili ya vikundi vya kina mama na vijana ambao watatusaidia kutengeneza pedi zile ambazo unaweza kuzitumia tena mara mbili tatu, lakini ni pedi ambazo pia ndani ya mwaka mmoja unatakiwa umeshampa pedi nyingine. Kwa hiyo anapewa pedi hiyo moja na vifaa vyake vyote, then katika mwaka huo ukipita, kwa sababu tutakuwa tunamfahamu yuko wapi, tutaenda kumpa tena, kumpa nyingine. Hii ni kati ya sasa mpaka Disemba. Pia tutaweza kutoa taarifa kwamba tumeshatoa mafunzo kiasi gani na wanafunzi wangapi tumeshawafikia. Lakini lengo letu hasa ni kutengeneza zile pedi za kisasa ambazo zikishatumika mara moja basi inakuwa imekwisha, kwa sababu changamoto zake ni ndogo kidogo kuliko hizi ambazo zinahitaji matunzo kwa sababu zinatumika zaidi ya mara moja. Sasa katika kuwa na zoezi endelevu, hata hizo mashine tutakazonunua lazima itafika mahali zitahitajika mashine nyingine, ndio maana tunasema kampeni yetu ni endelevu. Kwa hivyo mwaka huu tulipanda mlima na mwakani tutapanda mlima, na tutalifanya hili zoezi la kupanda mlima mwezi Julai kuwa endelevu. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kuwakaribisha Watanzania si tu kushiriki kwenye kuchanga, lakini pia waanze sasa mazoezi tayari kwa kuungana na Tulia Trust mwakani Julai tutakapokuwa tukipanda mlima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia afya tuendelee kufanya mazoezi ya kutembea kwa mwendo mrefu, kwa sababu kazi ya kupanda mlima ina changamoto kubwa, kwa sababu unatembea kwa mwendo mrefu sana. Mtu ukimwambia kupanda mlima hivi anaweza akawa, mwingine anaweza kuona ni jambo gumu sana, mwingine anaweza kuona ni rahisi, lakini si jambo rahisi sana kwa sababu ya changamoto zilizoko kule, na mojawapo ya hizo changamoto ni ule umbali kule mlimani na usawa wa bahari. Kwa hiyo hewa inakuwa nyembamba kadri unavyopanda mlima, kwa hiyo kidogo kupumua ni shida, kwa hiyo na kutembea unaenda taratibu sana. Kwa hiyo mtu anaweza akaona ni jambo rahisi, lakini si jambo rahisi, ni jambo gumu. Na sisi tumeamua kufanya hivyo ili yale tunayoyapitia saa ya kupanda mlima basi tupate kumweleza mtu kwamba tunapitia magumu hayo ya kupanda mlima kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike asiyejiweza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania kushiriki pamoja na sisi Julai mwakani tutapanda tena mlima Kilimanjaro. Na nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana TANAPA lakini pia KINAPA kwa utayari wao wa kutupokea, lakini pia kwa kutuwezesha kupanda mlima na tukarejea salama, na wako tayari kwa ajili ya kuwapokea Watanzania wengine ambao wanapenda kuungana na sisi kwa ajili ya hiyo kampeni mwakani Julai. Kwa sasa hivi tuendelee kutoa michango yetu ili mtoto wetu wa kike ambaye anatoka familia ambayo haijiwezi ama hana hata familia, lakini asikose masomo ama asikose ujasiri wa kuwepo shuleni kipindi cha hedhi kwa sababu anaogopa kuchafuka. Tunatamani yeye abadilishe maisha yake, lakini pia ya watu wanaomzunguka, na namna moja ni ya huyu mtoto wa kike kusoma akiwa na ujasiri bila kuogopa anaweza kuchafuka.
Subscribe MCL Digital.